Ina maana dada Sara atakuwa amerudi ama ni kaka Marco? Oh, Dad told me that kuna mgeni atakuja, mgeni wa muhimu atapitia hapa. Usikute ndo mgeni amefika. Kama ni ule mchumba wa dad. Oh, ngoja nikaangalie. Usikute najiuliza hapa, dadi akapoteza mtu wake wakati amekaa huko juu anamsubiria. Atanuna huyo my dad ninavyomjua. Ngoja nikafungue. Nakuja. Oh, mama, karibu. Karibu sana mama. Uko mrembo sana na unavutia. Unamfanya mpaka dad anachanganyikiwa. Dad alisema utakuja. Amekwenda upstairs. Unaweza ukamfata chumbani kwake. Lakini mama, kabla hujaenda ningependa kukuuliza swali. Wewe ni mrembo sana. Mama, huwa unatumia nini? Kwa sababu sisi vijana wadogo wakati mwingine huonekana tumezeeka, wakati nyinyi watu wazima huwa mnapendeza na mna ngozi za kuvutia. Mama, nimekuuliza hayo kwa sababu mimi nashughulika na urembo, na sio vibaya ukaniambia, kwa sababu najua siri hiyo utakayonipatia itanisaidia mimi na nitasaidia na watu wengine. Eti mama, ni nini ambacho kinakufanya unang'ara kiasi hicho na unaonekana wa kuvutia? Oh, Sharon, asante. Lakini mbona wewe pia una ngozi ya kuvutia? Una ngozi nzuri Sharon. Unajua vitu ambavyo vinatuharibia ngozi zetu ni vitu ambavyo tunavyokula. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo vinaleta matokeo hadi katika ngozi zetu. Unapokula vizuri, ina maana hata ngozi yako itaonekana kutokana na ulaji wako. Kwa hiyo mwanangu, usijali, mimi mwenyewe napenda urembo sana, na japo sijasomea masuala ya urembo, lakini kuna vitu vichache ambavyo navijua. Ipo siku tutakaa tuzungumzie masuala hayo ya urembo, lakini kwa sasa nataka nitoke out na your dad. Nadhani kwamba haitokuwa vibaya mimi kumchukua dad na kuondoka naye. Eti Sharon, unaniruhusu nimwone dadi? Maadamu umesema kwamba utanifundisha na kuruhusu kabisa. Lakini mam, ngoja nikuambie, my dad unamuona alikuwa amekaa kwa kipindi kirefu bila kuwa na mtu yoyote tokea mama yetu alivyofariki. Najua kwamba wewe ni mtu sahihi katika maisha ya my dad. Tafadhali Mama Esther, sisi tumekukubali na kukuruhusu katika nyumba yetu kwa sababu tunajua utampenda Mr. Joseph. Mzee Joseph, my dad, anapenda kupendwa. Naomba ututunzie baba yetu. Ni mtu pekee katika maisha yetu ambaye ni wa thamani sana. Na ikitokea labda kuna changamoto zozote, mam, usiache kutuambia, kwa sababu kwa pamoja tunaweza tukasolve hilo tatizo na tukaendelea mbele. My dad wakati mwingine huwaga anapata hasira, lakini akikaa muda mfupi zote huwa zinapotea. Na kuhakikishia hilo Sharon, hakuna kitu kibaya chochote kitakachomtokea mzee Joseph. Hata mimi pia huwa sipendi sarakasi nyingi. Kwa hiyo nadhani mimi nimempata mzee Joseph na yeye amenipata mimi. Kwa hiyo mimi ninachokiomba kutoka kwenu ni ushirikiano. Usijali kuhusiana na hasira. Kila binadamu huwa ana sehemu yake ambapo ukimgusa vibaya lazima apate hasira, hata mimi mwenyewe. Lakini ni namna gani ambavyo tunavyojicontrol ili tuweze kutatua hizo hasira zetu. Mwanangu, nashukuru kwa kunipa ridhaa yako. Hata mimi pia nilikaa kitambo kirefu tokea nilipoachana na mume wangu miaka hiyo. Alinioa nikiwa binti mdogo sana, na nilipata mimba nikiwa binti mdogo miaka 14. Ah, miaka 14? But mom, ulitakiwa uwe shuleni. Uliwezaje kuwa na mtoto na pia kufanikiwa mpaka kuanzisha kampuni yako? Eti mama, unajua nimeshangaa. Ni kweli, ni lazima ushangae, lakini usijali. Nitakueleza kwa wakati mwingine tutakapokaa tuzungumzie masuala ya urembo, na hilo pia nitakueleza.
Namna ilivyokuwa. Sikupenda, lakini ilitokea. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu mtoto wangu alikuwa kama faraja kwangu. Kwa hiyo usijali, tutakaa na kuzungumza.
Yaani Majuto amewezaje kuniambia namna hiyo? Ina maana Majuto apendezwi na namna ninavyopendeza? Ina maana Majuto mimi kupendeza kwangu kunamfanya ajisikieje? Yaani ananitukana matusi yote hayo ya nguoni? Haiwezekani. Mimi nilimpatia pesa ya kuweza kufungua sehemu nikiamini ya kwamba angefanya biashara na mimi ningepata chochote, lakini sikumwambia bwana aweze kufungua nayo. Alipata wapi akili? Na je, ni nani ambaye alimwongezea pesa? Huyo ndiyo anayempa kiburi. Ngoja na mimi nikajaribu, labda kale ka mwanamke kanaweza kakaniongezea chochote. Siwezi kushuka maisha ya chini. Maisha ya juu yana furaha. Ukiwa unapendeza, furaha yake unaiona. Eh? Nawezaje sasa mimi sasa hivi si kitu, nivae nguo za 250, perfume?
Dadi, karibu, karibu uone duka la mkeo. Dadi, ile pesa ulionipa ndo nimefungua hapa. Dadi, nakushukuru sana. Dadi, unayabadilisha maisha yangu, kwa nini nisikushukuru mpenzi? Nakushukuru sana. Na ngoja nikuambie kitu. Dadi, nakuahidi nitakuwa mke bora kwako, mpenzi bora na pia mama watoto bora. Daudi, umenifanya nikawa mwanamke ambaye ninajitambua. Umenifundisha vitu vingi sana. Lakini pia dadi, ningependa kuzungumza na wewe kitu. Usimsahau mwanao Paula. Hata kama anakosea kiasi gani, lakini bado ni mwanao. Tafuta namna ya kuweza kumsaidia. Hata kama hutaki kukaa naye, lakini tafuta njia ya kuweza kumsaidia. Ni mtoto wako, ndivyo alivyo.
Yaani mke wangu, Paula, yaani wewe mke wangu, badala uanze kujifikiria wewe kwanza, unamfikiria yule takataka, yule mtoto asiyekuwa na adabu, anayeweza kujibu kitu chochote anachokijisikia. Eti mke wangu, unajua kitu kimoja tu, yule mtoto angejua namna gani ambavyo unavyomfikiria. Sijui anakuonea wivu ya kazi gani, sijui ni amekutana na wale wenzake vichwa vibovu wanampeleka puta, na yeye anakubali kwenda kama baskeli ya mbao, hata jiulizi maswali, haangalii maisha yake. Sasa mimi nitamsaidiaje mtu ambaye ye mwenyewe hajajitambua katika akili yake, hata ni kitu gani anataka kufanya hajajitambua? Hapo si nitakwenda kufanya uwekezaji wa bure? Hebu angalia wewe ulivyofanya mambo mazuri. Yaani mimi Daudi nimefurahi na kufarijika.
Jaji, unajua akili zetu haziwezi kufanana. Daji, unalijua hilo. Hata mimi mwanzoni tulipoanza kuwa sote, akili ilikuwa bado ni ya kitoto. Lakini nilipokuja nikakaa, nikawaza na kutafakari namna unavyonijali, ndipo ambapo hata akili yangu na ubongo wangu ulipanuka. Jaji, yule ni mwanao. Amelelewa katika mazingira aliyomkuza akawa vile. Na yawezekana labda hasira aliyokuwa nayo ni kwa sababu yeye hajapata kuyaishi maisha kama mimi ninayoyaishi. Yawezekana labda nafikiri kwamba mimi namchukulia kila kitu. Upendo kutoka kwa baba yake, pesa za baba yake, ama chochote yeye ambacho anawish kuwa nacho. Lakini dadi, kumbe sivyo ilivyo. Inabidi umwonyeshe tu upendo, atabadilika.
Yule mtoto hafai hata kuwa karibu na sisi, hafai kwa sababu amekaa kama mbwa wa sokoni, kazi yake ni kutanga huku na kule. Ukimleta karibu yako, mi nakwambia tena, Claudia nakwambia, kwa sababu kila wakati wewe roho ya huruma ndo huwa inakuangukia. Angekuwa ni mtoto mwenye akili, angekuja kwa adabu akaniambia, baba, mimi nina wazo la biashara ama ninataka kufanya kitu fulani. Unafikiri mimi kama baba yake ningeacha kumpatia?
Unafikiria hilo? Siwezi kuacha kumpatia mtu ambaye ana wazo. Mara nyingi Daudi huwa anaonekana mkorofi kwa wanaojidai ni wakorofi, na mimi siwezi kuruhusu hata siku moja, nasema hata siku moja, mtu anicheze na kunipanda kichwani, kwa sababu mimi Daudi sipendi ujinga, na wewe ulilijua hilo, ndio maana tukaelewana.
Adela mdogo wangu, unajua mambo yangu hayaendi vizuri. Adela, hapa nilipo hata ila mafuta inaisha. Niangalie dadako nilivyoparama. Niangalie dadako nilivyoparama mwenzangu. Naomba unisaidie. Mdogo wangu, najua unavyo visenti. Nisaidie nikanunue mafuta mwenzangu, nitakuja kuaibika. Hata hao mabwana watanipendaje mdogo wangu? Unajua hiyo ndo njia pekee ya kuishi kwangu. Mdogo wangu. Huyu Paula, vipi baba yake? Ametuma chochote? Unajua nilitamani nionane sana na baba yake. Mimi anifahamu. Labda angeingia mkenge na kuanguka katika penzi na mimi. Huwezi kujua. Tungepata chochote. Lakini maisha yamekuwa magumu. Maisha yamevaa kaptula ambao. Yaani hata sielewi tunafanyaje. Adela, hebu nipe kwanza hiyo pesa, mengine tutaongea. Dada Linda, na wewe unakuja kuniongezea mzigo kweli? Nikae nimlee huyu. Manake huyu hata babake hana mpango naye. Na wewe dadangu tena upo hapo hapo. Umeganda kama ruba. Na mbeba nani na nani namwacha? Dalinda, hivi unakuwa na matatizo gani? Ulimpata Samu yule pale. Ulimpiga kiwiko, akaenda zake. Kwa sababu dada yangu hujazoea kuwekwa ndani. Hata mtu akijaribu akajaribu vipi, itashindikana. Sikiliza nikwambie Linda. Mimi sio kila wakati niwe nakupa pesa. Mbona we maisha yako yakikwendea vizuri, hakuna chochote unachonipa? Alafu wewe unafikiri huyo mzee Daudi alivyokuwa mjeuri, unaweza ukaingia mkenge? Na siku akija kujua kwamba wewe unahusiana na hii familia, moto utawaka. Mzee ana visasi yule sijawahi kuona. Kuwa makini. Huyu Paul mjinga tu. Alishindwa kumtumia babake. Amekaa hapa, atafanya kazi mpaka mgongo. Adela, na wewe unapenda kulalamika mdogo wangu, sijui kama kitu gani. Ngoja nikwambie. Ongea na huyu Paula. Aende kwa babake akaombe msamaha. Babake atamsaidia tu. Yes, akimsaidia, unajua na sisi tutakuwa tumepata. Kwa sababu sisi ni dada zake na tumekuwa naye hapa. Mamake alikitupa hapa tokea kikiwa kidogo. Babake ndo kwanza alikuwa hajulikani, ndo katokea ukubwani. Mwambie aende huko, atamsaidia. Kama ni mtu ambaye ana pesa zake, amwambie tu anataka kuanzisha biashara yake na aende na wazo zuri la biashara. Unajua kucheza na smart mind za watu ambao wako smart ni kuandaa wazo zuri la biashara na unaenda na mipango yako. Sio anaenda tu pale kama kifuko cha simenti sasa kimetupwa mahali kinasubiri kupasuliwa, simenti imwagwe, shughuli ya ujenzi ianze. Maelezo mazuri. Sikiliza nikwambie, kama wewe mastermind basi kaa ongea na mdogo wako, kwa sababu mimi nimejaribu sana, lakini naona hata kichwa chake hakipo. Hana chochote anachokiwaza. Labda anawaza kunioshea sufuria, kudeki, kunifulia. Angalau nimepata kamfanya kazi. Japo anaosha kwa kiburi, lakini anaosha. Kwangu hali hajafanya kazi. Huko kwa babake atajua mwenyewe. Nimeshamsomesha, nikamsomesha tena, nikamsomesha tena. Lakini naona mtu hata hayupo huko. Nimsomeshe kitu gani? Nimfanyie nini? Mimi sitaki kujitia uchizi kwa matatizo ya mtu mzima kama Paula. Hafungwi nepi yule eti. Ni mtu mzima yule. Ana uwezo wa kufanya chochote kile anachokiweza. Kama anaweza kupata mabwana, atajua mwenyewe. Kama atataka kurudi kwa babake, pia atajua mwenyewe, mimi simzuii. Lakini dada yangu, wewe tafuta pia kitu cha kufanya. Kambangu akajua kunizalilisha, kanizalilisha mtaani. Nanuka mtaa. Jamani nasemwa. Kriki sijui nitapita wapi. Vikoba kuendeki. Naendaje? Kambangwa, wewe wakunifanya mimi kila mtu anione mavi? Jamani, mwanaume nimemstiri huyu. Nimembeba. Nimemfichia siri zake nyingi. Lakini hebu angalia alivyoniumbua. Kila ninapopita naonekana kama mwizi.
Kama vile yani nina hatia. Wakati aliyetembea na wanafunzi wa shule Kambangwa, yani amepewa ridhaa ya kwenda kuwatunza wanafunzi na kuwafundisha, yeye ameenda kutembea nao. Kambangwa akawaambukiza magonjwa. Sijui kama hata kriki niko salama. Naogopa hata kusogelea mlango wa hospitali. Naenda kufanya nini jamani? Sintaanguka mie. Shoga sina. Niliwatusi kipindi niko na Kambangwa. Nikaona nimepata, kumbe nimepatikana. Nataka kujua nani ambaye alimpatia sumu Amina? Na sumu iliingiaje huku gerezani? Najua wewe Joyce ndo mtu pekee uwaga anakaa karibu na Amina. Ina maana jambo la Amina ni la kwako na la kwako ni la Amina. Sasa nataka uniambie, sumu iliingiaje gerezani? Na kulikuwa ni nani ambaye alipitisha hiyo sumu? Nani ambaye alikuja kumuona Amina siku ambayo Amina aliumwa? Na kwa nini hamkupiga kelele kwamba Amina anakunywa sumu? Nataka nijue hilo. Na hili litawafanya wote mwingie matatani, kwa sababu sitolaza damu kwa nyinyi kufanya vitendo vya kipumbavu, hasa pindi mkiwa mnatumikia vifungo vyenu. Ina maana mnataka kuifanya kazi yangu ionekane kama ni kazi ya kijinga. Mnataka kunivua madaraka niliyokuwa nayo na mnataka kuniondoa hapa, si ndio? Eti we kikongwe.
Sasa mimi Amina kunywa sumu mimi inanihusu nini? Yeye ameamua kunywa sumu zake mwenyewe. Simngemuuliza Amina, kwani amekufa? Nendeni mkamuulize Amina, kwa sababu mimi sijampa sumu na mimi sijui sumu imetoka wapi, na hata akiwa anakunywa hakunipatia taarifa kwamba anakunywa sumu. Sasa ningejuaje sasa hivi ndo anakunywa sumu? Mama, mimi ningeota kwamba sasa hivi Amina anataka kunywa sumu, ningejua kwamba ni sumu ambayo amekunywa, ni nani ambaye amempatia. Sasa sikiliza nikwambie afande, jichunguzeni nyinyi wenyewe. Ina maana sumu inaingiaje? Hata sisi wenyewe tumeogopa, tumejua ni nyinyi mmempatia sumu, mnataka kutumaliza. Kwa hiyo mimi ukiniuliza kuhusiana na Amina ete kunywa sumu, kukaa na Amina ni jambo lingine na Amina kunywa sumu ni kitu kingine. Nendeni mkamuulize mwenyewe ilikuwaje akanywa hiyo sumu. Mimi sijui kama alipatiwa ama ni kitu gani kiliingia huko, mimi sijui na sitaki.
Sasa nisikilize kwa makini webi kikongwe. Najua mpango wenu wa kutaka kuniondoa hapa, lakini hamtofanikiwa. Na kama nyinyi nyote mmeshiriki katika hili, atakayekuwa ameshiriki nitampeleka kule ambapo kuna baridi, nitamfungia huko na hato kula siku nzima, na nitakuwa nampa adhabu kali. Haiwezekani mnipeleke, yani kichwa changu kiache kuwaza mambo mengine, kiwa kinawawaza nyinyi wajinga ambao mmeshindwa kuishi majumbani kwenu kwa amani, mkaletwa hapa. Sitoruhusu kitu hicho hata kimoja, labda sio mimi. Na nikitibukwa kila siku mtakuwa mnapata viboko 20. Nione jeuri yenu itakuwa wapi. Mmeshikilia makali alafu mnaleta jeuri. Nikivuta tu nitakata ndole zote na haitobaki hata moja. Mnanijua vizuri. Sasa fanyeni mchezo na mimi. Nasikia kikongwe?
Sawa, nimekuelewa, lakini sisi hatuhusiki na kitu chochote. Inabidi mumuulize huyo Amina alitoa wapi sumu na kwa nini alitaka kujiua. Lakini mimi ninachojua ni kwamba alijua tu kwamba mpenzi wake ameoa, na alivyotoroka gerezani akaenda siku zile ambao mlikuwa kule shamba, akaenda kumwona mpenzi wake. Tokea siku hiyo Amina hajawahi kuwa na kichwa kizuri. Wakati mwingine anaweza akaamka usiku akasema hata ni mnyonge. Nikamwambia mimi sina nguvu za kumnyonga wala kummaliza. Sasa sielewi aliongea na nani akampatia hiyo sumu. Unaweza ukakaa ukaongea nao, na sisi hatujahusika na kitu chochote, sio lazima utuadhibu. Ina maana mpaka sumu inapita pale, kuna polisi ambaye atakuwa anajua, kwa sababu wako polisi ambao wanapitisha magendo, akiwemo huyu wa Avei. Nenda kamuulize vizuri, yule ndo ataweza kukwambia kila kitu, kwa sababu yule tunamwita polisi magendo, na bila yeye kubadilishwa magendo bado yatakuwa yanapita tu hapo.
Boss, yule mwanamke amefika, yuko pale reception. Nilikuwa nimekuja kukuuliza nimruhusu aje ama utatoka ukamwone pale reception. Oh, wow. Anaonekana kweli anamtafuta Marco mpaka amefika sasa hivi. Nenda kamwambie aje, mwambie aingie ndani aweze kuzungumza na Marco, kwa sababu sitaki mtu mwingine yoyote atusikie.
Hiki kitu itabidi ujue wewe, mimi na huyo mwanamke basi. Hakuna mtu mwingine mpaka pale tutakapokamilisha upelelezi wetu. Mwambie aje.